Ambayo matamko ama ambayo tamko likisha kuachiliwa linaanza kutenda kazi. Maeneo ambayo tamko likisha kuachiliwa linaanza kutenda kazi. Maeneo ambayo tamko likishaachiliwa linaanza kutenda kazi. Maeneo ambayo tamko likishaachiliwa linaanza kutenda kazi. Eneo la kwanza, andika. Eneo la kwanza, utu wa ndani ya mtu. Utu wa ndani ya mtu. Utu wa ndani ya mtu. Nitaanza kusema kidogo hapa kwa maana ya kuachilia tafsiri, alafu mbele ya safari tutaanza kujenga msingi hapo kwa kifupi kutokana na muda wetu, na hatimaye tutaenda katika mtiririko wetu wa maombi ambao tulikuwa nayo. Katika ujumbe huu ambao umekuwa ukituongoza na kwa wiki iliyopita kwa habari ya madhara ya matamko, ninaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu amesema kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu alimjalia kusema katika kipengele hiki. Na katika kipengele hiki ninatamani hasa nirudi nyuma kwa kuanza kuzungumza kidogo kwa ile neno tamko ni nini, alafu nije kutafsiri kutoka hapo kwenye kipengele hiki. Tamko ni nini, nianzie kutafsiri kuanzia pale, alafu nitaanza kuunganisha kwenye hichi kipengele cha maeneo yanayo ama eneo ambalo tamko likiachiliwa linaanza kutenda kazi. Tamko ni nini? Jambo la kwanza, tamko ni neno la shari ama la heri. Neno la shari ama la heri linaloachiliwa juu ya mtu kutokana na jambo fulani lililo jema au baya alilolifanya. Neno la shari ama la heri linaloachiliwa juu ya mtu kutokana na jambo fulani lililo jema au baya alilolifanya. Neno la shari ama la heri linaloachiliwa juu ya mtu kutokana na jambo fulani lililo jema au baya alilolifanya. Nianze kutafsiria kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22. Tufungue pamoja kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22 na mstari wa 15 hadi mstari ule wa 18. Mwanzo 22 mstari ule wa 15, nitaanzia kusoma hapo mpaka mstari ule wa 18. Na maneno ya Mungu anasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Mstari wa 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tapenda sana tushirikiane ili tuweze kwenda kwa haraka hapa, lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu atatupa kupitia wiki hii, nimependa sana kwa ajili ya kuanzia kutafsiri kuanzia pale kwenye neno la tamko, wakati tukizungumza maeneo ambayo tamko linaachilia ama linapoachiliwa linaanza kutenda kazi ndani ya mtu. Na katika eneo la kwanza nimekuambia ni utu wa ndani ya mtu. Na kabla sijaanza kutafsiri kutoka pale, nilianza kukuomba kwamba nitaanzia kuzungumza hasa neno tamko ni kitu gani, alafu baadaye tuanze kuunga pamoja pale. Na nikasema ya kwamba tamko ni neno la shari ama la heri linaloachiliwa juu ya mtu kutokana na jambo jema alilolifanya Ama jambo baya alilolifanya. Kwa lugha ya Biblia maana yake ni kwamba hakuna tamko linaloweza kuachiliwa juu ya mtu lililo jema ama lililo baya pasipo kitu ambacho amekifanya mtu. Ili tamko liachiliwe, ni lazima liwepo jambo ambalo muhusika amefanya. Tamko hilo likiwa jema ama likiwa baya, ni lazima uwepo mlango ambao umeruhusu tamko hilo litokee. Kwa hiyo kama mtu huyu ataachiliwa tamko jema, maana yake ni kwamba huyu mtu ana jambo jema alilolifanya likasababisha kuachiliwa kwa tamko juu yake. Na tamko hili ambalo nimekuambia, jambo la kwanza nimekuambia ni tamko, ni neno la heri ama la shari. Kwa hiyo mtu huyu ili alipokee neno la heri ama la shari kwenye maisha yake, mtu huyu ili neno la heri ama la shari litokee kwenye maisha yake, ni lazima liwepo jambo ambalo amelifanya, na lile alilolifanya ndilo linalofungulia neno la shari ama la heri kwenye maisha yake litamkwe juu yake. Na neno hili linaweza likatamkwa na Mungu ama litamkwe na mtu juu ya maisha yake kutokana na kitendo kile alichokifanya juu yake ama alichokifanya yeye mwenyewe mtu huyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Ibrahim ambayo tumeisoma si habari geni. Ni habari ambayo tunafahamu ya kwamba Ibrahim kwenye Biblia amezungumzwa kama baba wa imani na baba ambaye amepita maisha mengi, amepita mapito magumu, na changamoto kubwa ikiwa ni katika hatua ya kupata uzao kwenye maisha yake. Na baba Ibrahim katika mazingira haya aliitwa baba wa imani kwa sababu alidumu katika maisha ya imani ya kumtumainia Mungu katika safari yake ya kupata uzao ambao kwa muda mrefu sana alitamani kuwa nao, lakini ukachelewa kwenye maisha yake. Kwa hiyo aliishi katika maisha ya imani, na ndiyo maana akaitwa baba wa imani. Ndiyo maana hilo jina likazaliwa kwamba baba wa imani. Maanake maisha yake yote msingi wake ulijengwa katika imani, akimtumainia Mungu, akimtegemea Mungu katika maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira haya, baba huyu wa imani Ibrahim aliendelea kumtumainia Mungu huku akiendelea kumuuliza maswali kama walivyo waombaji wengine, kama tulivyo tunavyoendelea kuomba hata jioni ya leo. Kuna watu ambao wana mzigo kwenye mioyo yao, kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali kwenye maisha yao, wanatamani kuyaona matokeo ndani yao, wanatamani kuyaona mabadiliko ndani ya kanisa yumkini, wanatamani kuona mabadiliko ama matokeo fulani kwenye maisha yao binafsi ndani yao. Baba Ibrahim naye alikuwa amebeba mzigo huu. Kwa hiyo katika mazingira mbalimbali, kusoma katika kitabu cha Mwanzo, utakuta kuna mahali ambapo alimuuliza Mungu ya kwamba je, haya maisha nilionayo ndiyo maisha nitakayoishia nayo haya ya kutokuwa na mtoto? Na mahali pengine akiwa amepata uzao nje ya mke wake, akimwambia katika mazingira haya huyu ambaye ametokana na binti wa kazi siye ndiye atakayekuwa mrithi wangu? Mungu anamwambia akisema ya kwamba huyu hata kurithi ila yule atakayetoka katika viuno vyako na katika tumbo la uzazi la mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, sasa Mungu akamtokea kwenye mlango wa 22. Maandiko yanasema akamjaribu, na alipomjaribu wakati ameshampa mtoto, anamwambia kwamba kamchukue mwanao umpendaye Isaka, kamtoe sadaka. Na maandiko anasema Ibrahim akatii, akamchukua. Na alipotii akamchukua, maandiko anasema ya kwamba akaenda ili amtoe sadaka, na akafika mahali pale pa kumtoa sadaka. Biblia inasema ya kwamba akamwandaa vizuri, na baada ya kumwandaa basi akachukua hatua zilizokuwepo kwenye Agano la Kale, kwamba alipotakiwa mtu kutoa sadaka ya namna hii, kama alikuwa ni mnyama na kwake hakuwa mnyama, alikuwa ni mtu, mtoto wake, alitakiwa kumweka juu ya madhabahu na hatimaye Kuwasha moto kwa maana ya kumteketeza, kwa maana ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa maelekezo ambayo alipewa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu katika Mwanzo ile 22 akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Mstari wa 15 sasa ndo anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Hebu tuseme wote mara ya pili. Kanisa sema tena mara ya pili. Kanisa ongeza sauti, sema mara ya pili. Kama anasema mara ya pili, maana yake kulikuwa na mara ya kwanza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mara ya kwanza. Na mara ya kwanza ni ile ambayo alimwambia mchukue mwanao uende mpaka mahali pale ambapo nimepachagua mimi, uende ukamtoe sadaka. Kwa hiyo ile mara ya kwanza alikubali, alitii, akaenda. Sentensi inasema katika mlango huu anasema ya kwamba akamuita mara ya pili. Akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Hebu sema na mimi, katika kukubariki. Hebu sema tena, katika kukubariki. Hebu sema tena, katika kukubariki. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia baraka ni neno. Baraka ni neno. Na kama nitasema ni neno, maana yake nitazungumza kwa muktadha wa ujumbe tulio nao, ya kwamba ni tamko. Hakuna aliyefanikiwa nje ya tamko kwenye maisha yake. Kwa hiyo anamwambia kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee katika kukubariki. Maana yake sasa Mungu anaachilia tamko la baraka kwenye maisha ya Ibrahimu na uzao wake, kwamba kwa sababu umeitii sauti, katika kukubariki nitakubariki. Lugha ya kiroho iliyofichika pale maana yake ni kwamba kumbe tamko kama ni tamko la baraka ni matokeo ya utii wa mtu kutoka kwa Mungu alisikiapo neno ambalo amepewa maelekezo kutoka kwa Mungu alifanya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama anamwambia kwa kuwa umesikiliza sauti yangu na umeitii, katika kukubariki nitakubariki. Biblia inataka kusema ya kwamba tamko ni neno la baraka aliachilialo Mungu kwa mtu kutokana na utii wake kwake. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Narudia tena, haleluya wana wa Mungu. Kinyume chake ni hiki kwamba kumbe mtu akitii kuna neno la baraka linaloachiliwa kutoka kwa yule aliyemtii. Sasa twende pamoja. Kuna neno ambalo halipo kwenye mtiririko wangu, lakini wakati nikiongea hapa Roho Mtakatifu amelidondosha. Isaya mlango ule wa kwanza, twende kwa pamoja. Isaya 1. Nafurahi kwa sababu nimeona hali ya watu ya kutaka kujifunza. Angalia kitabu cha Isaya mlango ni ule wa kwanza na mstari ule wa 19. Isaya 1:19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 anasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Pointi yangu ya msingi, nataka nijengee msingi pale kwenye mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hakuna mema yanayomjia mtu. Kumbuka, anayeruhusu mema yaende kwa mtu ni Mungu mwenyewe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni Mungu anayaruhusu, tafsiri ya rohoni maana yake ni ili niyapate, ili uyapate, haihitaji jitihada nyingi sana, ila yanahitaji kutii maelekezo ambayo Mungu atayaachilia kutoka kwake kwa ajili ya kunifanikisha ama kwa ajili ya kumfanikisha yule anayehitaji kufanikiwa kwenye maisha yake.
Kwa hiyo anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ibrahim alipotii, kwa sababu utii ni gharama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utii ni gharama. Hakuna kitu kigumu kama utii. Kwa nini ni gharama? Ni kwa sababu kile unachoambiwa ukitii, ama kwa maana ya kukitekeleza, sio kitu kirahisi. Kina Shadrach, Meshach na Abednego wameandikwa kwenye Biblia kama kumbukumbu ya wana wa Mungu ambao walishinda vita, walishinda majaribu, mpaka Mungu akaamua kushuka kwenye moto kuwatetea na kuwapigania. Lakini kilichomshawishi Mungu ashuke na hatimaye kupigana upande wao ni pale walipoamua kuto kuisujudia sanamu ya mfalme, kuto kuabudu miungu ya mfalme, wakaamua kumtii Mungu kwamba pote liyapote, kama ni kufa acha tufe mikononi mwa Mungu kuliko kuishi hai, lakini kuishi hai katika mikono ya miungu. Kwa hiyo wakaamua kuwa watii. Mungu alipoangalia utii wao, Mungu akavutwa na utii wao. Mungu akashuka katikati ya vile vita, badala ya kuangamia akawatetea, akawavusha kwenye ule moto. Pigie Bwana Yesu makofi kidogo, nihubiri kidogo hapo. Msikilize mwana wa Mungu, hakuna gharama kubwa kama eneo la kutii. Kati ya vita tulionao kwenye kizazi labda cha sasa na hata inawezekana na huko nyuma, maisha tunayoyapitia leo, kwamba mahali pengine nilikuwa nawaambia watu kanisani, mahali pengine Mungu hakupaandaa kuwa kwamba 95% ama 80% iwe ni mahali pa watu kwenda kulia na kupeleka shida zao na kuhitaji utatuzi, ila palikuwa ni mahali special pa ibada, watu waende wamwabudu Mungu, wamtukuze Mungu, wampelekee shukrani zao kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu faragha ya Mungu na mwanadamu. Lakini mara baada ya uasi, ili kwenda kanisani tunalazimishwa na shida. Mtu alazimishwa aidha na ndoa yake na shida ya uchumi ndo aende kwenda kumwabudu. Haukuwa mpango mkakati wa Mungu. Mpango wa Mungu kanisani ilikuwa ni mahali pa fellowship, faragha ya mwanadamu na Mungu, kwenda kumtukuza, kwenda kumuinua, si kwa ajili ya shida. Shida zimetusababisha tuje kwake sasa mara baada ya kukosa utii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie kidogo kama tunaelewana. Mpigie tena Bwana Yesu makofi mpaka hapo. Halafu twende katika jambo la Abraham. Angalia, Abraham alipotii, maandiko anasema ya kwamba alipotii, anamwambia katika kukubariki nitakubariki. Amen. Kumbe mbaraka ili unijie, kuna kanuni za kiroho ambazo Mungu anazitazama kwenye maisha yao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana katikati ya kushika hela, kama ni fedha, mtu anaweza akashika hela nyingi sana kwenye mikono yake, na mwingine anaweza akashika chache. Yule aliyeshika chache akafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yake. Tofauti yake ni nini? Huyu mmoja inawezekana kuna namna alifanikiwa kuishi katika kanuni na katika mpango ambao ule mpango ulihusika kumwezesha kufanikisha vile vilivyopita katika mikono yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia utii ni gharama. Hebu mgeukie jirani yako mwambie utii ni gharama. Ongea tena kwa sauti kama watu wa Mbezi Luis. Hebu sema utii ni gharama. Hapo ndipo ambako sasa kunakoamua kwamba iwepo familia ambayo inatembea juu ya mbaraka wa Mungu, na itokee familia na kizazi kinachotembea juu ya hukumu ya Mungu. Tofauti yetu hapa duniani tunaoishi kwenye maisha tulio nayo ni hii ya kwamba unapoona watu waliofanikiwa, hata watu wengine wanawaonea wivu na hata mahali pengine kuwachukia kwa sababu ya mafanikio yao. Tofauti yao ni moja tu, kwamba wewe unayechukia ni kwamba hujui kwa nini hujafanikiwa sawa sawa na wao. Wao inawezekana wamezaliwa kwenye kizazi ambacho Aidha walipata neema ya kutii, hata kama sio kwa asilimia zote, lakini waliweza kutii na ule utii ukawaweka chini ya mbaraka wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hawatafuti kufanikiwa kwa mabavu wala kwa hila wala kwa nguvu kubwa, kwa sababu utii tayari ni mlango wa wao kuinuka na kufanikiwa kwenye maisha yao. Amen. Sasa angalia familia nyingine, tupo kwenye mkandamizo, tupo kwenye kutafuta kwa taabu, kula kwa shida, kuvaa kwa taabu na kadhalika, kufikia hatima zetu, kufikia makusudi ambayo Mungu ametuandalia kwa shida, kwa gharama kubwa, kwa sababu ya kitu kimoja tu. Wazazi wetu waliposhindwa kutii na kutembea katika hiyo njia, tayari waliweka ugumu, waliweka uzito, kwa sababu kinachoamua ni aina ya tamko lililoko juu ya hiyo familia. Nipungie tena, nipungie tena, mpigie Bwana Yesu makofi kama umeelewa mpaka hapo. Okay. Twende tena haraka haraka. Nimekwambia ya kwamba utii nani, tamko ni neno la heri ama la shari. Jambo la pili, kabla hatujaenda jambo la pili, andika Mwanzo 3, Mwanzo 3:17 hadi 19, nikuoneshe neno la shari. Hapo kwenye Mwanzo 22:15 hadi 18 nilikuwa nakuonesha neno la heri. Sasa naomba nikuoneshe neno la shari kwenye Mwanzo 3:17 hadi 19. Mwanzo 3:17 hadi 19. Angalia. Hili sasa ni neno la shari, sio la heri tena hili. Kwa sababu neno heri maana yake aliyebarikiwa. Ana heri maana yake amebarikiwa. Sasa angalia la shari. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao. Hebu angalia lile neno, kwa uchungu utakula mazao siku zote za maisha yako. Ehe. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende taratibu kidogo, tulinganishe kidogo. Nilikwambia Mwanzo 22:15 hadi 18 ni neno la heri. Sasa nakuonesha kwa sababu nazungumza tamko katika maeneo mawili, neno la shari na neno la heri. Sasa hapa nazungumza kwenye eneo la shari. Lile la Ibrahim lilikuwa ni neno la heri, kwa sababu nimekuambia tamko ni neno. Kwa hiyo anasema Abraham anamwambia, kwa kuwa umeitii sauti yangu, katika kukubariki nitakubariki. Sasa muangalia Adamu kwenye neno la heri, anamwambia, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Kinyume chake anataka kusema, kwa kuwa ulikataa kusikiliza sauti yangu, ukaisikiliza sauti ya mkeo. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka kusema umesikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, anataka kusema kuna sauti yangu ulikataa kuisikiliza. Nilishaachilia maelekezo kwa sauti yangu, ukakataa, ukaasi. Sasa kwa kuwa umeiacha sauti yangu mimi, alafu ukaisikiliza sauti ya mkeo, anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ehe. Anasema kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sio kwa kipindi fulani, sio kwa muhula fulani, kwa uchungu. Hebu sema kwa uchungu. Kanisa, hebu sema kwa uchungu. Lile neno kwa uchungu maana yake ni aina ya tamko ambalo limeambatana na adhabu ndani yake. Kwa uchungu, sio kwamba hautakula. Kula utakula, lakini hautakula kwa mrija kama vijana wanaposema mtaani kwamba kula kuku, hakuna kula kuku kwa mrija hapa. Utakula kwa uchungu. Lugha yake Ili ule lazima ugharimike. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ili ule lazima ugharimike. Asante kwa ajili ya amina zile pale. Lazima uumie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uumie. Lugha ya Biblia na ya Mungu anataka kusema, kabla ya kuiasi sauti yangu, ulitakiwa ule kwa wepesi, ulitakiwa ule kilaini, usitumie gharama yoyote ile. Lakini kwa sababu umeiasi sauti yangu ukaisikiliza ya mkeo, kuanzia sasa ninauondoa ulaini, alafu ninauleta ugumu kwenye maisha yako. Wala ambao tunakwenda pamoja, Roho Mtakatifu anataka kusema kumbe tamko lina uwezo wa kuondoa wepesi wa mafanikio kwenye maisha ya mtu na kuleta ugumu katika kufanikiwa kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu nasema naye kweli? Kanisa, kuna mtu nasema naye kweli? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tamko lina uwezo wa kuondoa wepesi wa kufanikiwa kwenye maisha ya mtu na likapeleka uzito wa kufanikiwa kwenye maisha ya mtu. Adam anaambiwa, so umeikataa sauti yangu, sasa kuanzia sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Anaambia utakula kwa uchungu matunda yake siku zake zote, yani siku zote za maisha yako utakula kwa uchungu, maana yake utataabika. Kwa nini utaabike? Kwa sababu kuna mahali ulishindwa kuitii sauti. Ndio pale nilikwambia utii ni gharama. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Utii ni nini? Ni gharama. Angalia sentensi inayofuata kwa haraka haraka, alafu niende kwenye pointi nyingine. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Na kwa jasho la uso utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Angalia tena hukumu nyingine pale. Kumbe si tu kwamba tamko linamuondoa mtu kwenye wepesi wa kufanikiwa, lakini vile vile tamko linaweza likatengeneza mauti ya kiroho kwenye maisha yake. Kuna mtu hajanisikia? Nimesema tamko alimuondoi mtu tu kwenye wepesi wa kufanikiwa, linamuondoa mtu kwenye wepesi wa kufanikiwa, lakini kingine ambacho tamko linafanya, linamuinulia mtu mauti ya kiroho juu ya maisha yake. Kwa sababu ukiona mtu yote anayefanikiwa kwa ugumu, yani kwa taabu, kwa kuumia sana, lugha ya Biblia kuna spiritual death, kuna mauti ya kiroho inayopambana naye kumnyima asifike, kumnyima asiishi aliyokusudiwa kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Twende jambo la pili. Jambo la pili, tamko ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. Tamko, jambo la pili, ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. Tamko ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. A, tamko nimesema ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. A, heshima yake. A, heshima yake. B, kibali. C, nafasi. D, utambulisho wake mbele za Mungu na mbele za watu. Nimesema tamko neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. A, heshima yake. B, kibali. C, nafasi. D, utambulisho wake mbele za Mungu na mbele za watu. Siku zote tamko kama ni tamko la shari, likishatamkwa kwenye maisha ya mtu, likishatamkwa kwa familia, likishatamkwa kwa baba kama kiongozi wa familia, automatically lile tamko, kwa maana ni neno, La shari kwake, ni lazima utendaji wake wa kazi unaanza kutenda kazi kwa namna hii. Kama alikuwa mtu mwenye heshima, lile tamko linaanza kumnyang'anya heshima, kwa sababu tamko linabeba vitu viwili, usisahau. Nimekuambia linabeba neno la heri na neno la shari. Tafsiri ya heri maana yake baraka, shari maana yake hukumu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie, nimesema kuna mtu alikuwa hajamaliza. Tamko ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo: A, heshima; B, kibali; C, nafasi; D, utambulisho wake mbele za Mungu na mbele za watu. Sasa twende haraka haraka kwenye kitabu kile cha Mwanzo, mlango ni ule wa 49 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo wa 49 mstari wa kwanza hadi wa 4. Some haraka haraka. Angalia Biblia inavyosema. Mwanzo 49 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4, Biblia inasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alafu mstari unaofuata ameweka koma, alafu akasema alikipandia kitanda changu. Ile neno la mwisho, alikipandia kitanda changu, ni msisitizo wa baba Yakobo kwa watoto wake, kwa sababu hawakujua. Wadogo zake na Ruben hawakujua. Kwa hiyo baba alipoachilia lile neno likachoma mioyo ya wadogo zake na Rubeni, wakang'aka. He baba jamani, mbona unatamka neno gumu hivyo kwa kaka? Akasema jamani, sio kwamba natamka kwa sababu nilitaka, amenikasirisha na sitamki kwa sababu ninamuonea. Alikipandia, kama anasema alikipandia, anataka kuwaelezea ndugu zake, simuonei kaka yenu. Kuna kitu alifanya kikaumiza moyo wangu, na leo nataka niwaambie, mkiona maisha yake yamekwenda mrama, mkiona maisha yake ana tena heshima, haheshimiki kama kaka yenu, ndani amepoteza nafasi, hana tena utambulisho aliokuwa nao kama mzaliwa wangu wa kwanza. Msitafute mahali pengine, msije mkaanza kusema kuna mtu anawaloga. Hamna. Huyu ndugu yenu alikosea, alinipotezea heshima, na leo ninaachilia hukumu. Siachilii kwa sababu ninapenda, ila naachilia ili liwe funzo na kwenu, mjue ya kwamba mtu akimkosea baba kwa staili hii, hukumu inaweza ikatokea kubwa kwenye maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali fulani, alifariki mtu, na mtu alifariki, nilikuwa na mtu ambaye tunafahamiana, tuna ukaribu. Kwa hiyo wakati ule wako kwenye maombolezo, tulikuwa tunaongea mambo fulani, akaniuliza swali gumu sana, mtumishi, kwa nini Mungu? Ilikuwa ni swali hili, tulikuwa tunajadili tu mambo ya namna ambavyo mwanadamu alikosea, uovu na mambo mengine. Kwa sababu tuko msibani na ndugu yake amefariki, ana uchungu moyoni. Akaniuliza, mtumishi, kwa nini Mungu alituchagulia adhabu kubwa namna hii inayouma ya namna hii? Kwa nini Mungu asitungetuchagulia adhabu nyingine? Kwa nini Mungu alituchagulia adhabu ya kifo? Nikamwambia hii ni ishara ya hasira na maumivu aliyoyapata Mungu mara baada ya mwanadamu kukosea. Kwa Mungu akakosa uvumilivu, alishindwa kabisa kuvumilia, na ndio maana akatamka utakula kwa shida, na mara baada ya kula kwa shida, lakini ulikuwa haufi, lakini kwa hili utakufa. Kwa ananiuliza kwa machozi, kwa nini Mungu alituchagulia adhabu kubwa namna hii? Watoto wa mzee Yakobo wangeweza wakauliza baba, ndio maana wakang'aka.
Unajua hawakuandika vitu vingi, lakini angalia, ngoja tusome pamoja tena. Angalia ile sentensi anavyosema. Mstari ule wa 4 tu. Anasema mstari ule wa 3 na wa 4. Rubeni huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu, umepita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Maana yake anataka kusema kwa umri wewe ni mkubwa kuliko wenzako, lakini vile vile pia una nguvu zaidi kuliko wenzako, umetunzwa vizuri kwa sababu ulikuwa mzaliwa wa kwanza, ulipendwa. Wazazi wanajua namna ambavyo mtoto wa kwanza anavyopendwa na wazazi, namna ambavyo anavyotunzwa, namna ndiye yeye tu, namna ambavyo anavyoangaliwa. Ndicho ambacho mzee Yakobo anataka kusema. Sasa angalia mstari wa 4, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Neno la shari linaachiliwa juu ya Rubeni kwa kitendo kibaya alichokifanya. Usisahau tulikotokea ya kwanza, kwamba neno la shari ama la heri ni matokeo ya jambo jema ama baya alilolifanya mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno la shari, mpendo wangu, linalokuja kwa mtu yoyote pasipo na kitu alichokifanya. Hakuna neno la heri linalokuja kwa mtu pasipo na kitu alichokifanya. Ndiyo maana kanisa letu la Kiluteri lina utaratibu mzuri sana, hasa siku ya Jumapili mwisho wa ibada. Lazima kiongozi wa ibada, kuhani, baba mchungaji, kiongozi mwingine ambaye amepewa mamlaka hiyo, ibada ikishamalizika ni lazima aachilie neno la baraka ili washirika waondoke waende nyumbani. Atamke neno, anyanyue mikono yake juu kwamba Bwana Mungu akubariki na kutunze, akuhifadhi, akuangazie nuru za uso wake. Anazungumza kwa niaba ya Mungu kwamba Mungu mliyemheshimu mkaja kumfanyia ibada, mkamleta na sehemu ya sadaka katika mali zenu, mkamtii, mkampa muda, huyo Mungu awabariki. Na si tu kwamba awabariki, ailinde na hiyo baraka. Na si tu kwamba ailinde na baraka, awaangazie nuru za uso wake ziende kwenye maisha yenu. Mungu anafurahishwa na watoto wake waliokuja kumfanyia ibada. Kwa hiyo anamwamuru kuhani ya kwamba kwa sababu wametii, kwa sababu wametii, wakaniheshimu, wakanipa muda, mchungaji hujawalazimisha, hujawapigia simu waje, wametii, wamekuja, na mimi nakuamuru sasa waachilie neno la baraka. Wametoa na sadaka zao kwa hiari. Wao ndio wanajua kwamba walipata milioni 10, akatoa milioni 1 ya fungu la 10, mchungaji hujui. Wao wamenitii mimi, na kwa sababu wamenitii mimi, wamenionyesha ishara ya kwamba wameitii madhabahu yangu. Sasa achilia neno la kubariki wao na uzao wao, achilia neno la kuwainua wao na uzao wao. Hayo makofi hayatoshi, muongezeni Bwana Yesu makofi yatoshe, aelewe kwamba kuna watu Mbezi Luis Mlima wa Matumaini wako hapa wanategemea kwamba yuko kwa ajili ya kuwabariki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba alipokuwa anaachilia hili neno, angalia, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Ndio ndugu zake wakashtuka, baba ni nini? Kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako. Anarudia mbele, kumbuka amewaita anazungumzia mbele ya familia yote. Ukakitia unajisi. Sasa wakashtuka pale, kuna koma. Angalia sentensi inayofuata kama una Biblia yako. Alikipandia kitanda changu. Baba anaweka msisitizo, alikipandia kitanda changu. Hapa anawaambia ndugu zake, kwa sababu inawezekana kuna ambao walimkimbilia miguuni kwenda kumwomba msamaha, kuna ambao waling'aka, baba jamani, kaka amefanya nini? Wao hawakujua. Hii ilikuwa ni siri ya baba na kijana wake mkubwa. Anasema jamani, sijamuonea. Sasa baba, mbona unatoa hukumu kubwa namna hii? Ndio pale nikarudi pale kwa yule mtu aliyefiwa, akasema kwa nini Mungu alituachilia hukumu kubwa namna hii, ya kwamba ametuhukumu tule kwa shida, lakini mwishowe vile vile lazima hukumu ya mauti. Inaashiria namna ambavyo baba kama mzazi aliumia. Hakuna baba, hakuna mama anayetaka kutamka ubaya juu ya mtoto wake, hakuna. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna saa inatokea, maana baba amemgharimia mtoto, mama amemgharimia mtoto, bado mtoto haoneshi fadhila, anafanya mambo mabaya yanaumiza moyo. Hata saa ingine baba anajizuia kama mzazi, mama anajizuia kama mzazi, lakini huku ndani nafsi inaongea. Hasemi, lakini nafsi inaongea. Sasa huyu baba hata yakimwona anateseka, anajisikia vibaya, kumbe hajui kuna wakati alishasema miaka hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Neno lolote linaloachiliwa kwa mtu, liwe jema ama liwe baya, ni lazima ishara ionekane kwenye maisha ya huyu mtu. Haiwezi kajificha, kwa sababu ndani yake linabeba nguvu ya kumu. Okay, anasema ili neno lina nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. Jambo la kwanza tumeona heshima. Mtoto huyu Rubeni hana tena ile heshima ya kwanza aliyokuwa nayo. Kama baba ametamka hata mbele ya ndugu zake, uwe na uhakika ya kwamba hata ndugu zake hawakuendelea kumheshimu tena. Walikuwa wanajua ni kaka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama mtu wako kwenye familia ambazo zimefanikiwa, alafu ninyi wengine wote mmefanikiwa wadogo, alafu yule mkubwa yeye maisha yake ni magumu, ni ya taabu. Hata shikamoo yenyewe anapewa tu basi kwamba mtu anaogopa basi. Wengine wote wana magari, yeye hata baiskeli hana, ni mtu wa pombe, ni mtu wa nini. Hata shikamoo yenyewe anapewa kwa shida. Angalia waliofanikiwa, anaweza akawa last born, lakini kwa sababu amefanikiwa unaweza kukuta ana heshima zaidi ya mkubwa. Kwa sababu ili uheshimiwe, hauheshimiwi tu kwa sababu ya jina lako. Kuna vitu vinavyosababisha mtu aheshimiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Rubeni alinyang'anywa heshima, uwe na uhakika ya kwamba hakunyang'anywa neno heshima, ila neno heshima lina tafsiri yake. Alinyang'anywa mafanikio, alinyang'anywa utukufu kwenye maisha yake, alinyang'anywa vitu vingi ambavyo vingesababisha watu wamheshimu. Ukiona mtu anaheshimiwa, ujue ana vitu vinavyomfanya afanye nini? Aheshimiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Kuna vitu vinamfanya mtu aheshimiwe. Ndio maana unasikia mtu akivaa vibaya, kama ni mtu ambaye alitegemea, watu walitegemea kumheshimu, watu wanaanza kuongea, jamani, mama mtu mzima anavaa hivi. Maana ile tu kuvaa vibaya tayari anajipotezea heshima. Maana kuna kitu amekifanya kikampotezea. Si tu kuvaa, mali pengine ni maneno. Mtu anaongea maneno ambayo hana star, bado ni mtu wa midomo yake haina maneno mazuri, ni mtu wa kutukana, ni mtu wa kuongea maneno ambayo yani hayafanani, hayana thamani yake. Yale maneno yanamnyang'anya kuheshimiwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia neno lingine, angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 4 mstari ule wa 10 hadi wa 15. Some pamoja kwa haraka haraka. Mwanzo 4:10 hadi 15. Biblia inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako. Mwanzo 4:10 hadi 15. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yako, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sasa angalia sentensi inayofuata. Kaini akamwambia Bwana. Angalia, baada ya lile neno kumuingia, Kaini anaongea na Mungu, anamrudia Mungu. Anamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Kumbe lile neno la shari aliloliachilia Mungu tayari limegeuka adhabu, na Kaini ameliona. Anamwambia Baba, hii adhabu ulionipa ni nzito, wala siwezi kuibeba.
Yaani ghafla tu limeanza kumlemea lile neno. Ehe. Tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Anamwambia kwa neno hili umenifukuza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongee kiroho kidogo na kibibilia kidogo. Anaposema umenifukuza, haina maana kwamba Mungu alimwambia ondoka,
Sikutaki tena hapa. Anamwambia kwa neno hili kunifukuza, umeninyima kibali kwenye ardhi. Kwa hicho ulichonitamkia umenigombanisha na ardhi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikilize, wale ambao wanatoka kaskazini, Wachaga na Wameru,
Zamani wanasema mtoto alipokuwa anafanya jambo jema, anaweza kama kuja nyumbani, ametoka mjini huko, amefanikiwa, ama alikuwa anafanya kazi mahali, amefanikiwa, akaja na chochote. Hata kama amekuja na sukari, akaja na kanga, akaja na kitambaa cha suti. Baba alipokuwa anakipokea, amefurahia alichofanyiwa na mtoto wake. Mtoto siku ya kurudi aende huko alikotokea, alikuwa anaitwa. Hawa watu wa kaskazini wanaelewa. Alipokuwa anaitwa, anamwambia mwanangu, leta mikono yako. Akimleta mikono yake, anamtemea mate tu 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 tu, mwanangu
nenda kabarikiwe. Amen.
Wameru walikuwa wanasema mwanangu, nenda kalime juu ya jiwe. Hebu niulize maswali, kwenye jiwe kuna udongo? Lakini walisema nenda kalime juu ya jiwe ufanikiwe. Unalimaje juu ya jiwe ufanikiwe? Nisikilize mwana wa Mungu, mtu yoyote ambaye ana neno la baraka ataenda mahali palipo pagumu sana ambako wengine wafanikiwi,
lakini yeye atafanikiwa katika maisha yake.
Ndio maana ya nenda kalime juu ya jiwe. Hili ni neno la baraka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wakipishana na mafanikio mjini, kwa sababu yeye nyuma yake ana neno la baraka. Nataka nikuhakikishie ya kwamba
yeye mafanikio yanamfuata, yeye mafanikio yanamtafuta. Pigie Bwana Yesu makofi mpaka hapo kama umeelewa.
Neno la baraka. Kaini anamwambia Mungu, adhabu yangu haichukuliki. Umenifukuza kwenye uso wa nchi.
Angalia sentensi inayofuata sasa. Mstari wa 14.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitastirika mbali na uso wako.
Unaona Kaini anavyofafanua vizuri hapo. Nitastirika mbali na uso wako. Kumbe uovu unapofanyika, mtu anapofanya ubaya, ubaya una tabia ya kumweka mtu mbali na Mungu.
Sio tu kwamba unamweka mtu mbali na Mungu, hilo ni jambo la kwanza. Kwamba mtu akifanya uovu, akifanya ubaya, ubaya una tabia ya kumweka mtu mbali na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ubaya anaofanya mtu una tabia ya kuzuilia baraka za Mungu kutoka kwa Mungu kwenda kwa mtu. Nimestirika mbali na uso wako. Usisahau lile neno la kikuhani la Kiluteri, Bwana Mungu akubariki Sijui afanye nini, akuangazie nuru za uso wake.
na kukulinda.
Kaini anasema nimestirika mbali na uso wako.
Kaini anataka kusema hivi, kwa hili haya maneno ulioniambia, kwa kweli hata mtu asiponiambia nina uhakika ya kwamba siwezi tena kuiona nuru yako ikiniangazia kwenye njia zangu. Ndicho Kaini anataka kusema. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa 15. Baada ya Kaini amelia sana, angalia kamsamaha aliko kapata kadogo.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeye atakayemuua Kaini.
Aha, usaule neno. Kumbe hukumu ikishaachiliwa juu ya mtu kule tulikotokea, ina tabia ya kuinua mauti ya kiroho juu ya mtu. Amen. Inainua mauti.
Kaini, Mungu anasemaje baada ya Kaini kulalamika? Angalia kaueni alikokapata. Anasema kwamba Bwana akamwambia, kwa hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga.
Kwa hiyo baada ya lile neno, Kaini maisha yake yote alikuwa anatembea na roho ya mauti. Ndio maana anawekewa alama kwamba asiuawe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukatembea na roho ya mauti na usijue, kama Kaini. Unafuga mradi wa kuku, ndio umeanza kusogea, ghafla roho ya kuua.
Vifaranga wanaanza kufa, wanaanza kula mayai, wanaanza kufa wenyewe.
Unauinua wa nguruwe vile vile, ndio umeanza kushamiri, unaanza kupiga na mahesabu kutafuta soko,
ghafla vinaanza kufa, kama ni vitoto ama ndio wao wenyewe, unatokea ugonjwa unakufa.
Unafanya biashara, umechukua na hela mahali, ndio biashara imeanza kushamiri,
ghafla kinainuka kitu cha kupiga ile biashara, ghafla badala ya kwenda juu unaporomoka. Kumbe spirit of death, roho ya mauti ipo na haijulikani. Kaini anasema wasiwasi ya kwamba kila atakayeniona ataniua. Mungu anasema sasa, kwa sababu umeomba msamaha, hukumu siibadilishi, ila nakupunguzia tu hukumu, kwamba naweka alama juu yako kwamba wewe kila atakaye kuona hawezi kukuua tena, kwa maana tayari wewe ni mtu ambaye unatembea na maki ya mauti, kwamba kila atakaye kuona atakuua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Raha tulio nao sisi wana wa Mungu ambao tunaishi kwenye agano jipya ni hii. Hata kama hilo tamko lilitamkwa na Mungu, kwa sababu Yesu alishakwenda msalabani akaimwaga damu yake.
Tunapomgeukia na kumwomba msamaha kwenye madhabahu yake, hatufanyii kama Kaini. Yeye anaitazama damu ya Yesu msalabani, na akitazama damu ya Yesu msalabani anatoa tamko la msamaha, anaachilia msamaha, anasema ni kweli baba zenu walifanya haya, baba zenu waliua, baba zenu walinikasirisha, lakini nikitaka kuendelea kuwashikilia kinyume, ninaiona damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yenu. Kwa hiyo anasimama na kutangua, na ndio maana Mungu anatufundisha ujumbe huu. Hatufundishi kwa ajili ya kutuletea huzuni, hatufundishi kwa ajili ya kutuumiza, anatufundisha kutupa knowledge, anatufundisha kutupa maarifa ya kwamba kwenye madhabahu kuna damu ya Yesu inayonena mema, ambayo ina nguvu ya kutangua matamko yote. Hata kama babu aliyefanya hayo amekufa miaka na miaka hayupo, hata kama bibi amekufa hayupo, hata kama ni shangaza alifanya hayupo, damu ya Yesu inasema niko hapa, nitafuta hilo tamko. Hata kama waliambiwa ni kizazi cha umaskini na ufukara, damu ya Yesu inasema niko hapa, nitalitangua tamko hilo. Haleluya! Pokea damu ya Yesu wiki hii ikusaidie. Kama kuna mahali wameweka limitation, wameweka mipaka, wameweka zuio, iko damu ya Yesu itaangusha huo ukuta, na ikiangusha ukuta, vilivyozuiliwa
vitaachiliwa katika jina la Yesu.
Haleluya! Kanisa, haleluya! Inawezekana kuna mtu ambaye ndani yake kweli unajiona kabisa heshima unayo, lakini imefunikwa. Kama Kaini alivyofunikiwa heshima, kama Rubeni alivyofunikiwa heshima. Inawezekana uko mahali hapa wewe ni plana mzuri tu, lakini inawezekana kibali kimefunikwa na nguvu ya tamko. Inawezekana una nafasi nzuri tu kibiashara, kikazi serikalini, lakini inawezekana uko kwenye nafasi ya chini kwa sababu hiyo nafasi halisi imefunikwa na tamko. Inawezekana wewe ni mtu ambaye ulitakiwa uwe maarufu na kuwasaidia wengine, lakini utambulisho wako kuwa maarufu umefunikwa.
Wiki hii tutasimama na damu ya Yesu aliye hai.
Hiyo damu tutakapoiachilia, mimi nataka nikuambie, vilivyofunikwa vitafunuliwa, vilivyokaliwa vitaachiliwa, ili wale ambao ni haki yao wavipokee kwa jina la Yesu Haleluya!
aliye hai.
Pigie Bwana Yesu makofi mpaka hapo, kama unanielewa, kama unanielewa. Kaini alipomgeukia Mungu,
Mungu anasema nakuwekea alama. Kwenye Agano Jipya hatuwekei alama, anaiachilia damu yake kuondoa kila kilichoinuliwa na adui. Amen. Kanisa, amen. Angalia Samueli wa kwanza 15, nimalizie na hili neno. Samueli wa kwanza 15 mstari ule wa 10 hadi 23. Nataka niende na kipengele kingine, lakini muda wangu hauniruhusu, inatosha. Tuendelee kesho kwa sababu tunayo kesho. Samueli wa kwanza 15 mstari ule wa 10 hadi 23, Biblia inasema, Samueli wa kwanza 15 10 hadi 23. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta. Hebu sema na mimi, najuta. Hebu sema tena, najuta. Ongeza sauti yako, sema najuta. Mpaka Mungu aseme najuta, maana kuna kitu kimemuumiza. Mpaka mzazi wako aseme najuta. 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 Maana kuna kitu kimemuumiza. Hata asipotamka neno akasema najuta siku hiyo ndio kuzaa na kukulea, na afadhali ningeenda nikafanya kazi nyingine, ningeenda shambani. Hilo tayari neno la hukumu limesimama na wewe, hata asipotamka. Yale maumivu ya kujuta, Mungu anasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Ili neno lilimuumiza Samueli kiasi kwamba Samueli, kwa sababu ndiye Mungu alikuwa anaongea mbele yake, Samueli alisikitika mpaka akafika mahali usingizi, akakosa usingizi usiku kucha.
Lakini hakukosa tu usingizi, alikuwa anamlilia Mungu akimwambia
Mungu msamee basi. Sasa Mungu ameshampa detail zote kwamba huyu jamaa kuanzia leo sio mfalme tena. Kama kesho nitatamka mbele yako ni kwamba naenda kudhibitisha, lakini kuanzia leo hafai tena mbele yangu. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia, akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akatelemkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo na masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, na haya sema. Yaani jamaa ana ujasiri, anaambia ngoja na mimi nitakwambia neno ambalo Mungu ameniambia usiku huu. Alafu anaoga akasema haya sema, ongea haraka haraka kwa lugha nyingine. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa kwa kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki, wewe wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Angalia neno utii linajirudia. Kule kwa Ibrahimu umeona utii, kule kwa Adamu unaona utii. Hapa anaambiwa Bwana basi hukuitii sauti ya Bwana. Kumbe neno la heri linakuja kwa mtu anapotii, na neno la shari linakuja kwa mtu pale asipotii, kwa maana ya tamko. Angalia sentensi inayofuata. Sauli akamwambia Samueli, hakika, jamaa mpaka anadhibitisha, hana uoga, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Angalia mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Angalia mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa, hebu sema na mimi, kwa kuwa. Asante sana, hebu sema kwa kuwa. Ongeza sauti tu kwa watu wengi kweli, sema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Sema umelikataa neno la Bwana. Yeye naye, sema yeye naye, paza sauti, sema yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Angalia, angalia kwa mara moja, kwa kosa tu. Yaani ameambiwa kaue kila kitu, akaua kweli, lakini hakumuua mfalme, akaja naye kwa majivuno kwamba nimekukamata, si ulikuwa unajifanya mjanja, basi utaenda, takupeleka na watu wakajua kwamba mimi ninaweza. Yeye hakujua kwamba kumbe nguvu alizopewa za kwenda kuangamiza hazikuwa za kwake, zilikuwa za Mungu. Akamkamata na mfalme, hakujua kwamba ni uwezo wa Mungu. Yeye akaenda akamteka nyara, akamwambia twende. Alafu akabakisha na ng'ombe, kwa sababu anajua kabisa kwamba akifika kule anaweza akashauri, anajua kwamba yeye ni mfalme, kwa hiyo ataamua ng'ombe wazuri waliowachagua wawe sehemu ya mali yake. Agizo la Mungu, kaue, teketeza kila kitu. Sasa Mungu anamwambia hapa, kwa kuwa umelikataa neno langu, naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni nafasi, sema amen. Ufalme ni heshima, sema amen. Ufalme ni kibali, sema amen. Ufalme ni utambulisho, sema amen. Vyote vinne Sauli alivipoteza kwa kukosa neno utii.
Kabisa. Hatuna heshima kwenye maisha yetu kwa kiwango akitakacho mtu, kwa kiwango akitakacho Mungu. Hatuna heshima kwenye ndoa zetu kwa kiwango anachokitaka Mungu. Hatuna heshima kwenye utumishi wetu kwa kiwango anachokitaka Mungu. Hatuna utambulisho wa kiwango akitakacho Mungu kwenye maisha na kwenye utumishi na kwenye ndoa. Hatuna kibali kwenye ndoa kwa kiwango tulichotarajia, wala ndani yetu hatuna vile vile ustawi kwa kiwango anachokitaka Mungu.
Kwa sababu aidha kuna waliotutangulia wakapoteza utii, aidha wakashindwa kuheshimu, na baada ya kushindwa kuheshimu wakapoteza nafasi, wakapoteza heshima, wakapoteza utambulisho, wakapoteza kibali. Na yeyote aliyepoteza hivi vitu vinne, yako maeneo mengi sana kwenye maisha yake atakuwa anayumba ama anafanya kwa kutumia nguvu kubwa, kwa sababu kibali kwenye maisha ya mtu kina nguvu kubwa sana. Heshima kwenye maisha ya mtu ina nguvu kubwa sana. Utambulisho, yani kile ulichokibeba kikatambulika tu kwa watu, ni biashara ikajitambulisha. Mtu yuko kule Gongo la Mboto anajua kuna mtu yuko Mbezi mwisho hapa ana biashara fulani, atatoka pale atakuja hapa kwa sababu ya utambulisho. Lakini akishapoteza hivyo vitu ndani yake, automatically ni kama njia za yeye kwenda kasi kwenye maisha yake zinafungika. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Ninaomba tusimame, wapendwa wana wa Mungu. Asante, tumuongezee makofi anayestahili. Haleluya. Praise team, tafadhali kama mtakuwepo, twende kidogo kwenye maombi, alafu tuweze kumshukuru Mungu na kuondoka. Tuonane kesho. Tutafutieni wimbo mzuri ambao tutaimba wote, tumwabudu Mungu, alafu tuweze kwenda kwenye maombi. Unaweza ukajiandaa na sadaka yako pia, ili pale mwishoni tuweze kuhitimisha na sadaka na hatimaye tuweze kuachilia. Wakituabudisha praise team, tusiwaache wakaimba wenyewe, tuimbe pamoja nao, maana ni utumishi wetu kwenye madhabahu. Basi tuimbe, alafu tuweze kusimama kwa Mungu katika maombi.
Na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe
Unaweza ukainua mikono yako ukamwambia nikufananishe na nini? Mwinulie mikono yako mwambie nikufananishe na nini? Kwa upendo wako juu ya maisha yangu.
Na
na nini,
Nishe
nini Bwana,
nikufananishe
nikufananishe
na nini,
nani Bwana,
nikufananishe na
nikufana
nishe
nini,
nani Bwana,
na kumbe wewe
akumbe
wewe haufananishi.
haufananishwi. Bwana, nikufananishe
nikufananishe na nini Bwana,
nani, nikufananishe Nani
Nani Bwana
nikufananishe
ikufana
Ni
nani?
nani ni Bwana,
Na kumbe wewe
na kumbe
wewe haufananishi.
haufananishwi. Bwana, nikufananishe
ikufana
nani?
nani ni Bwana,
Nikufananishe
ikufana
Ni
nani?
nani Bwana,
Nikufananishe nani?
ikufana nani ni Bwana,
Na kumbe wewe
na kumbe wewe haufananishi.
haufananishwi.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia juu ya maisha yetu.
Kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia juu ya maisha yetu.
Asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako juu yangu.
Asante kwa sababu ya upendo wako na rehema juu yangu.
Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu wa huruma, unayenipenda kupita upeo, unayetamani niishi katika maisha ulioniumbia, nitembee katika njia uliokusudia kwenye maisha yangu.
Najua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu wa huruma, unayenipenda kupita upeo, unayetamani niishi katika maisha ulioniumbia, nitembee katika njia uliyokusudia kwenye maisha yangu.
Lakini e Bwana, kwa mafundisho haya nimeendelea kutambua ya kwamba inawezekana kabisa
Lakini e Bwana, kwa mafundisho haya naendelea kutambua ya kwamba inawezekana kabisa kuna aina ya nguvu iliyosimama katika ulimwengu wa roho inayozuia nisiishi sawa sawa na ulivyokusudia, nawe nikitembea sawa sawa na iliyokusudia.
Kuna aina ya nguvu iliyosimama katika ulimwengu wa roho inaonizuia nikiishi sawasawa na ulivyokusudia, inaoninyima nikitembea sawasawa na ulivyokusudia. Na nguvu hiyo ni nguvu iliyobebwa kwenye tamko nisilolijua, tamko ambalo katika ulimwengu wa roho limesimama, linafanya vita na maisha yangu, linafanya vita na utumishi wangu, linafanya vita na uchumi wangu, linafanya vita na ndoa yangu, linafanya vita na uzao wangu.
Na nguvu hiyo ni nguvu iliyobebwa kwenye tamko nisilolijua, tamko ambalo katika ulimwengu wa roho limesimama, linafanya vita na maisha yangu, linafanya vita na utumishi wangu, linafanya vita na uchumi wangu, linafanya vita na ndoa yangu, linafanya vita na uzao wangu.
Sema jioni ya leo, ongeza mikono, inua mikono yako, jiongeza sauti, sema jioni ya leo, jioni ya leo.
Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo,
Tuko wengi sana, sema jioni ya leo ninaigeukia madhabahu yako katika ulimwengu wa roho.
jioni ya leo, naigeukia madhabahu yako katika ulimwengu wa roho.
Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayesamehe, Mungu unayehurumia, Mungu unayetakasa.
Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayesamehe, Mungu unayehurumia, Mungu unayetakasa.
Jioni ya leo ninasimama mbele zako kwa ajili ya neno lolote nisilolijua lililoachiliwa kwenye familia, kwenye ukoo, juu ya maisha yangu kwa kukosa utii.
Jioni ya leo ninasimama mbele zako kwa ajili ya neno lolote nisilolijua lililoachiliwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye maisha yangu, kwa kukosa utii, mahali ambapo kwenye familia tumeshindwa kukuheshimu,
Pale ambapo kwenye familia tulishindwa kukuheshimu, tulikosa utii, Bwana Yesu, na leo hii ninapita kwenye magumu haya, ninapita kwenye vita hii.
na leo hii ninapita kwenye magumu haya, ninapita kwenye vita hii.
Sema jioni ya leo, wewe ni Mungu wa rehema.
Jioni ya leo, wewe ni Mungu wa rehema.
Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema juu ya hiyo hukumu iliyofichika kwenye ulimwengu wa roho.
Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema iliyopitia kwenye ulimwengu wa roho.
Kumbuka rehema juu ya mauti iliyosimama juu yangu katika ulimwengu wa roho.
Kumbuka rehema kuja mauti iliyosimama juu yangu katika ulimwengu wa roho.
Rehema zako Baba, ninaomba rehema zako zikaachiliwe juu ya maisha yangu, zikaachiliwe katika ndoa, katika elimu, katika uchumi, popote ambako mauti imesimama, rehema za damu ya Yesu zikaingilie kati, rehema ya damu ya Yesu ikaingilie kati, kwa damu ya Yesu.
Rehema zako Baba, ninaomba rehema zako ziachiliwe juu ya maisha yangu, zikaachiliwe katika ndoa, kwa ajili ya katika uchumi, popote ambapo mauti imesimama, rehema ndani zikaingilia, rehema ya damu ya Yesu ikaingilia kati kwa damu ya Yesu.
Kumbuka rehema Baba, turehemu, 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 turehemu.
Kumbuka rehema Baba, turehemu, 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 turehemu.
Anza kumwambia turehemu Baba, turehemu Baba. Jioni ya leo watoto wako Bwana Mbezi Luis katika mlima wa matumaini, tumesimama mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Tazama e Bwana, inawezekana yako magumu ambayo tunayopitia, ambayo Baba ni matokeo ya kukosa utii. Pale ambapo e Bwana tulikosa utii, pale ambapo e Bwana tulishindwa kusimama kama unavyotaka wewe, watoto wako tunakulilia e Bwana, jioni ya leo Ingilia kati,
Ingilia kati Baba, ingilia kati Baba. Angalia kila mmoja anaomba. Inawezekana tumepoteza heshima, tumepoteza nafasi, tumepoteza utambulisho. Inawezekana Baba tumepoteza kibali katikati ya maisha yetu, katikati ya utumishi, katikati ya maono na malengo na ndoto, kwa sababu ya kushindwa kutii. Mungu Baba, ninaomba rehema mbele zako kwa ajili yangu Baba, ninatubu, maana Baba unajua maisha yangu, unajua namna ambavyo Bwana inawezekana kuna vizuizi vikubwa ambavyo Baba vimeninyima nikitembea, nikiishi kama vile unavyotaka wewe. Inawezekana ni babu yangu, inawezekana ni bibi, inawezekana ni shangazi, inawezekana ni mjomba waliasi. Bwana,
ni wewe Mungu wetu tunayekugeukia katika toba. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu. Bwana, wengine walipoteza hiyo neema Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya tunajivuna na wewe. Katika Agano Jipya tunajivuna na wewe. Katika Agano Jipya tunajivuna na wewe, hii ya kwamba mauti haitaendelea kutuhukumu. Hukumu yako iliyotokana na kushindwa kutii haitaendelea kusimama. Jioni ya leo, huyu baba anaomba rehema, huyu mama anaomba rehema, huyu kaka anaomba rehema, huyu dada anaomba rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Ni wewe, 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 ni wewe tunayekutumainia, ni wewe tunayekutazama, ni wewe tunayekuangalia, ni wewe tunayekulilia. Tunaona hukumu kwenye vitu vyetu, tunaona ushindani kwenye vitu vyetu. Ingilia kati Baba, ukituponya watoto wako wa madhabahu hii ambaye tumekuja kukuabudu, ambaye tumekuja kukuabudu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema katika jina la Yesu. Tulishindwa kutii, baba zetu walishindwa kutii, mama zetu walikushindwa kutii, babu zetu walishindwa kutii, bibi zetu walishindwa kutii, mashangazi na wajomba uliwabariki e Bwana, tukashindwa kukutii kwa mali zetu, kwa sadaka, wakashindwa kukutii kwa mali zao, kama Kaini aliposhindwa kutii akafungulia hukumu ya laana, akafungulia tamko la laana. Yesu, inawezekana iko laana inayotuzuilia, inawezekana kuna tamko la hukumu limesimama kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya uzao, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya utumishi, kwenye malango ya kazi. Tunakufa kabla ya wakati. Kumbe ni hukumu, kumbe ni hukumu, ni tamko la laana. Yesu, mlima wa matumaini, tumeweka tumaini kwako katika mlima huu wa matumaini. Tumekuinulia mikono, tumekuinulia mikono, tumekuinulia mikono. Achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. E Bwana, kwenye hicho kitabu cha kumbukumbu, kwenye hicho kitabu cha hukumu, kwenye hicho kitabu cha kumbukumbu, tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, kimbilio letu, kimbilio letu, kimbilio letu. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kulia na Mungu, usinyamaze. Wewe mwambie Mungu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya kule kwenye ukoo, kwenye nyumba. Usisubiri usaidiwe. Umetambua, umeelewa, Mungu amesema, na kuna vitu unaviona kule nyumbani. Mlilie Bwana, mwambie kwa habari ya hilo tamko, kwa habari ya kila aina ya tamko unalolijua na usilolijua, unalolijua na usilolijua. Yesu mwana wa Mungu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Peke yako Baba, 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 peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, tukauone mkono wako ukitupigania, ukitutetea, ukitupigania, ukitutetea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Mfalme, sante Mtakatifu, sante Jehova Shalom, sante Jehova Rafa. We love you, we give you glory, we give you honor. Rabba shete rikanda rababa siki rikondo robo shata. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme unayesikia maombi yetu, unayetuona, unayetutambua, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Nyanyua mikono yako juu na sadaka yako. Tuombe ombi la mwisho. Ombi la mwisho natamani tuombe. Mungu, usiku tunaporudi kulala, katika ujumbe huu, hebu sema na mimi, mwambie Mungu, hebu sema na mimi, nifunulie, kwa sababu kuna matamko ambayo hatuyajui yanatembea na familia na ukoo na hatuyajui, maana ni ya miaka na mamiaka huko nyuma, lakini Mungu anaweza akaja kwa ndoto, Mungu akafunua, Mungu akaonyesha. Inua mikono yako na sadaka yako, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti tena, mwana wa Mungu. Bwana Yesu, tazama ye Bwana, katika ujumbe huu ninakuomba hata usiku wa leo usiniache Baba, kaseme na mimi, kanifunulie, kanionyeshe, kaachilie juu ya maisha yangu yale ambayo yamefichika kwenye ulimwengu wa roho, ambayo ni matokeo ya matamko ya shari yaliyoinuliwa kwenye familia miaka ya huko nyuma yaliyofichika.
Bwana Yesu, ninakuomba, ninakuomba kwa damu yako inaonena mema usiku wa leo, sema na mimi kwa njia ya ndoto, sema na mimi kwa njia ya ndoto. Damu yako ikanene mema, damu yako ikayafunue yaliyofichika katika jina la Yesu. Pokea sadaka hii mbele ya madhabahu yako, ukanitetee na kunipigania kwa jina la Yesu
na kwa damu ya Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakuja mbele za uso wako kukushukuru, kukutukuza e Bwana, kukuinua kwa ajili ya kutupa kusikia, lakini Bwana neno lako, lakini pia maombi. Tunaomba usiku wa leo tunapokwenda kulala, sema na mimi kwa habari ya maisha yangu, sema na mimi kwa habari ya wiki hii e Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, lakini sema na huyu baba, sema na huyu mama, sema na huyu kaka na huyu dada, e Bwana, anapokwenda usiku Baba, kamfunulie tamko ambalo inawezekana limemnyang'anya kibali, limemnyang'anya heshima, limenyang'anya utambulisho, limetunyang'anya nafasi. E Mungu Baba, ukapata kuongea, ukapata kutupigania, ukapata kututetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu Baba, pokea sadaka zetu mbele ya madhabahu yako Baba, uzibariki na ustakabali. Na Mungu, tukitoka mahali hapa, uwepo wako na nguvu zako zikapate kwenda pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya hatua ya jioni ya leo katika mwanzo huu, katika ujumbe huu. Pokea sifa na heshima. Endelea kuwakusanya wengine, endelea kuwaita wengine, wabariki na wale wanaofuatilia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya radio. E Bwana, neema yako ikapate kuwa juu yao, kila mmoja Bwana akakutana na wewe. Lakini tunaomba kufungua malango mashariki, kufungua magharibi, kufungua kusini. Watu wako hawa tukawe mabalozi wa kuwaita wengine, wa kualika wengine, na siku ya kesho ukawakusanye kutoka pande zote Baba, tukakutana na wewe katika neema na katika nguvu yako, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Asante, naomba nimwalike baba mchungaji kwa ajili ya baraka.